Waziri Ummy ameyasema hayo alipowasili mkoani Simiyu kwa ziara ya kikazi, ambapo amezungumza na watumishi wa sekta ya afya na kusema maambukizi mapya ya ugonjwa wa UKIMWI ni lazima yadhibitiwe kulingana na mikakati ya serikali.
Ndugu zangu, sasa hivi tunataka 2030 tusiwe na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Na ndio maana tunalenga watu wenye maambukizi wajue hali zao kama wana maambukizi. Simiyu nimefurahi kuona kwamba mmevua vizuri. Na wenye maambukizi watumie dawa. Tunaona kwamba Simiyu mko asilimia 95, na wanaotumia dawa basi tuweze kufubaza virusi. Na sayansi imeonyesha mpaka kwenye jono za kimataifa Lancet, ukiwa umefubaza virusi chances za kuambukiza unapungua kwa asilimia kubwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kuboresha huduma za afya hususan maeneo ya pembezoni.
Chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nimefurahi kuona kwamba hakuna kilichosimama kwa upande wa sekta ya afya. Mabilioni ambayo yameletwa kwa ajili ya kujenga miundombinu, mabilioni ambayo yameletwa kwa ajili ya vifaa tiba, mabilioni ambayo yameletwa kwa ajili ya kuongeza watumishi wa sekta ya afya.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda ameiomba serikali kuupatia mkoa huo daktari bingwa wa damu ili kuondoa uhaba uliopo sasa. Amesema kuwapo kwa huduma za madaktari bingwa inasaidia kupunguza vifo kama ilivyodhibitiwa vifo vya mama wajawazito mkoani hapa.
Mkoa wetu wa Simiyu kuna changamoto kubwa sana ya madaktari bingwa, hususan daktari bingwa wa magonjwa ya damu. Hili ni tatizo kubwa sana kanda ya Ziwa. Na mimi nikienda kwenye mikutano mingi ninaambiwa na wananchi, wanasema mtoto wetu amepimwa anakutana na matatizo ya sickle cell. Tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri ulichukua hili kwa uzito mkubwa. Tukiweza kupata daktari bingwa wa magonjwa ya damu katika mkoa wetu utatusaidia sana.
Pia baada ya kukamilika kwa majengo ya ICU na EMD kupata vifaa, tumepanua wigo wa huduma hasa za IPD kutoka wastani wa wagonjwa 15 na sasa tumefikia wastani wa wagonjwa 50 kwa sasa, lakini capacity sasa imefika vitanda 85.
Wizara ya Afya pia ipo kwenye mapambano ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu TB, ambapo kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, watu 70 hufariki dunia kila siku nchini Tanzania kwa ugonjwa huu.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.